Chason Online Media. Habari mpenda burudani na wewe mfuatiliaji wa Chason Online Media. Mimi ni Jjo na leo nitakuletea zile za kimichezo ambazo zinatikisa sana na kushika headline nyingi hapa nchini kwetu.
Purchase your tracks today.
Na leo katika picha picha zangu nimedondokea mitaa ya Msimbazi. Ukisikia Msimbazi bwana, hakuna kitu kingine zaidi ya kwamba ni Simba Sports Club. Hawa wanajiita watoto wa Kariakoo. Kumekuwa na mengi sana yanaongelewa mtandaoni, na hii ni baada tu ya siku mbili zilizopita nyuma, mwekezaji na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club ambaye anajulikana kwa jina la Mo Dewji alipotoa walaka mzito sana ambao umekwenda kuwasikitisha wanasimba wengi na wafuatiliaji wa mpira.
Purchase your tracks today.
Walaka huo ulisikika ukisema kwamba yeye hatokuwa tena mwenyekiti wa bodi hiyo, kwani kuna mambo mengi ambayo anayafanya kibiashara nje ya nchi. Kwa hivyo amekuwa akishindwa kuwa na timu, amekuwa akishindwa kuwa katika majukumu yake kwa ukaribu sana. Kwa kilichofanyika ni kwamba alienda kuiachia ile ngazi na kumwachia mtu mwingine. Sasa lakini taarifa hiyo ilikuja kuonekana kwamba imewashitusha wanasimba wengi na wapenzi wa timu hiyo ya Simba Sports Club, ambapo hivi katikati kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa sana sana sana, na mpaka ilifika wakati Mo Dewji mwenyewe jana akaamua na kwenda kuongea na wanasimba kwamba wasihofu na kile ambacho wanakisikia mitandaoni kinasemwa kuhusu yeye na nini.
Purchase your tracks today.
Lakini nitaomba nikurudishe nyuma kidogo kidogo sana, japo sio sana. Kama unakumbuka tarehe 5 ya mwezi Novemba mwaka 2018 ulifanyika uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club, na ambapo Swedi Nkwabi alichaguliwa kuwa mwenyekiti pamoja na wajumbe wengine. Mo Dewji ameshtushwa sana na maneno ambayo yalizungumzwa, anapondwa sana kwamba pengine ameona Simba inakoenda sasa ni kotikavu, kwa sababu ukiangalia mechi za hivi karibuni Simba wamecheza zaidi ya mechi 5, lakini ushindi umekuwa hafifu sana, sare zimekuwa nyingi na vipigo vimekuwa vingi.
Purchase your tracks today.
Halikadhalika kwamba hata kupata magoli timu imekuwa ikistruggle sana, ili hali mpaka inapelekea mashabiki kuponda mastriker wao. Mtu kama Mugalu ameshambuliwa na maneno sana katika ile mechi ya Simba Day ambapo walikutana na TP Mazembe, wakakalia kichapo cha goli moja. Hasa hii imewapa hofu sana wanasimba, pengine wako kutikavu, na ikapelekea kuzalisha vitu vingi sana vichwani mwao. Aidha Mo Dewji ameamua kuiacha timu.
Purchase your tracks today.
Waswahili wanasema kwamba dalili za mvua ni mawingu. Kwao wanadhani kwamba pengine leo tumeweza kusikia kwamba ameachia ngazi ya bodi ya wenyekiti. Je, kesho ni kipi tutarajie kusikia? Lakini si hivyo tu, kumekuwa na sintofahamu ya hapa na pale, wengine wakisema kwamba imefika wakati sasa Mo Dewji ameamua kukubaliana na kile ambacho kilifanywa katika mkutano huo na mpaka kufikia maamuzi ya kumchagua ndugu Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo.
Purchase your tracks today.
Kwa upande wangu mimi, mtu wa michezo na mpenda burudani, nimeona ni kitu ambacho kiko sahihi, kwa sababu unapokuwa katika nafasi na ukaona kwamba huitendei haki, basi ni ruksa kuwapatia wengine na kuonyesha kile ambacho wanacho. Lakini si hivyo tu, hii inatufundisha kwamba Mo Dewji amekuwa na mahusiano mazuri dhidi ya bodi yake, kwa sababu endapo angekuwa si mtu ambaye wa kushirikiana na kuchangamana na wengine, basi angekalia hicho kiti hata kama hakitendei haki.
Purchase your tracks today.
Lakini pia tunaona hapa kuna hii wanasema kwamba kutokuwa na ulafi wa madaraka, pia ni kitu ambacho ametuonyesha hana. Nikushukuru sana wewe mpenzi na mtazamaji wa Chason Online Media, umeendelea kuwa na sisi kwa sapoti yako katika mambo yote. Nikusii na nikueleze kwamba mwanzo wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Ulikuwa na mimi Jjo niliyekuandalia na kuzitoa taarifa hizi huko chini, nimezichimbua kutoka mitaa ya Msimbazi, na nimeamua kushare na wewe.
Purchase your tracks today.
Lengo ni kukuhabarisha na kukuelimisha kile ambacho kinaendelea ndani ya mitandao ya jamii, lakini pia si hivyo. Jambo moja ambalo ni la muhimu ni kusii wewe mpenzi na mpenda burudani, mfuatiliaji wa Chasson Online Media kwa karibu sana, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili kupata taarifa zote za kimichezo na hata ambazo sio za kimichezo. Tunapatikana pia Instagram account kama vile Chasson_online. Unachotakiwa kufanya sasa ni kwenda na kutufollow, lakini hakikisha pia unapita upande wa Twitter, tunapatikana kama vile Chasson Online Media. Usisahau pia katika upande wa Facebook tunapatikana kama vile Chasson Chasson. Ulikuwa nami mpaka wasaa na wakati mwingine, asanteni sana.
Purchase your tracks today.